Hiyo hapo. Na mwaka jana kama unakumbuka, tunasema Trump aliingilia ile swala, unajua, na akasema kwamba haoni kama Bad Bunny ni msanii ambaye anastahili kuletwa kwenye Super Bowl.
Yeah, na games zilikuwa ni nyingi. Yeah, nakumbuka tulidiscuss sana huo mchongo, yani kwamba tuliona Trump hapo ana kana huyu Trump mbona kama anamkazia mshikaji hivi, mbona kama nale, mbona mapema sana hivi.
Yes. Yeah.
Yeah, naikumbuka hiyo.
So tunasema kwamba ile kitu bana ni kama vile ime happen. Tunajua kwamba baada hata ya kusema kwake, msimamo wa wale ambao tunasema ni wasimamizi wa Super Bowl bado ulikuwa ni pale pale kwamba ambaye atakuja kwenye show ni Bad Bunny, na hatimaye Bad Bunny amefika kwenye show, na yako mengi basi ambayo tunasema kwamba ame happen, ambayo basi imeonyesha kwamba Bad Bunny bana ni mmoja wapo basi ya wasanii ambao ni wanyamuzi sana. Najua kwamba kwa upande wa Bongo huenda kwa jinsi ambavyo basi umeangalia hata charts za muziki zetu, sio wengi ambao basi wanasema kwamba wanafuatilia Bad Bunny, so watu wengi hawamfahamu, lakini basi ni mtu ambaye tunasema kwamba amerock kwenye sehemu zake, na kina Mafanya basi ni mmoja wapo wasanii ambao tunasema kwamba wanafanya vizuri sana.
Wanamfuatilia mshikaji, yeah.
Na katika basi ile show bado tunasema kwamba mambo yalikuwa ni mengi, na kama uliona pale katika show ile, kama ulicheki, kuna harusi ilifungwa mule ndani, na yes, na mystery ni kwamba ile harusi ilikuwa ni kweli na kulikuwa kuna wanandoa pale hivyo, sure, yeah.
Hey, noma. Kabisa kabisa. Yeah.
So kina Mafanya basi tunasema kwamba ni tamasha ambalo limefanywa kwa aina yake, unajua. Lakini pia pamoja na hivyo tunasema mambo ni mengi yalikuwa mule ndani. At the end of the time tukasikia watu wengine wanasema kwamba show ni kali, wengine wanasema bana show ni mbaya, wengine wanasema kwamba basi show hivyo, unajua, kwa sababu kila mtu alikuwa na mtazamo wake. Wengine tunaona kwamba kuna influence za kisiasa, lakini pia mziki kama mziki pia tunasema kwamba bana kubang ndo kitu ambacho kina happen, na hii ikatupelekea kwenye story ya tunasema Chris Brown ambayo tunasema kwamba
Yani kabla hujaendelea bwana hapo hivi, yani umeona hapo ulipozungumzia katika issue ya kisiasa hapo hivi. Mimi nafikiri kwamba ni kitu ambacho kime take over, yani kwamba yani kwamba mtu anazungumza kwa feeling ambazo ana feel.
yeah, sana sana sana, aha,
Unajua ila kwamba katika yote basi mimi naona bwana muziki ni muziki, afu kwamba ni show kali bwana. Umeona bwana, maana kwamba ngoma ambazo amezimba pale ni zile zile ambazo washikaji pia ndizo zilizomfanya pia wamselect akafanya ile show.
yes, for sure,
Sidhani kama kuna ngoma mpya ambayo amefanya.
yes, for sure, hakuna,
Yaani kwamba kazi ambazo amezionyesha pale ndo zile zile kazi ambazo zilikuwa katika madigital platform zake ambazo zikamsogeza pale.
yes, zilikuwa zinatisha, yeah,
Creativity tumeziona, ndoa tumeiona, lakini pia mimi nimependa ile huo ambavyo mara kama ni maandamano hivi nini madofu, ni kwamba kwa wale ambao wanafuatilia flavor ya mziki wake, mimi nafikiri kwamba watakuwa wanamuelewa nini ambacho amekifanya pale kati.
sana sana,
Lakini pia kwamba kama wale washikaji ambao wamemuelewa mshikaji wetu Bad Bunny baada ya kutangazwa na Super Bowl, basi.
yeah.